Bwana Yesu apewe sifa. Naamini ya kwamba Mungu amekuwa mwema katika maishani mwako. Naamini ya kwamba amekuwa kimbilio katika maishani mwako. Tangia pale mwanzo wa mwaka huu wa 2021 mpaka mahali tumefika. Na pia najua na pia naamini ya kwamba amekuwa akikuongoza katika kila njia. La kwangu kuhusu mwaka ambao unakuja wa 2022 ni ya kwamba Mungu awe pamoja nawe, azidi kukua katika upande wako. Na kama kuna mambo ambayo ulikuwa umepangia mwaka huu wa 2021 na labda hayakuweza kutimika ama kufika katika utimizo, naamini ya kwamba tunapoanza mwaka mpya wa 2022 ya kwamba utakuwa mwaka wenye mabadiliko, utakuwa mwaka wenye ushindi na utakuwa mwaka wenye baraka tele. La kwangu ni ya kwamba Mungu wa amani azidi kukupanua. Ndiyo, unawezekana kuwa labda umekuwa na kilio katika maishani mwako katika mwaka huu wa 2021. Kuna uwezekano labda jamii yako imekuwa ikipitia katika misukosuko mingi zaidi. Kuna uwezekano labda watoto wako wamekuwa hakika wagumu zaidi, wamekuwa ni kama hawaeleweki, ni kama yani wamekuwa na uzito fulani wa kusikiliza sauti yako ama kusikiliza mawasia yako. Lakini naamini ya kwamba Mungu anabadilisha na Mungu anatengeneza njia popote ambapo hapana njia. Na kwa hivyo mwaka ambao unakuja ama mwaka huu ambao tunaelekea wa 2022 utakuwa ni mwaka wenye ukuu, mwaka wenye ushindi na mwaka wenye baraka zaidi katika maishani mwako. La muhimu ni ya kwamba uzidi kumwamini Bwana, uzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu katika kila njia na jaribu zaidi kumweka kipaumbele katika maishani mwako, nawe utaona ushindi wake ukiwa unamiminika juu yako. Mungu akubariki zaidi na Mungu akutende mema na uwe na mwaka wenye ushindi, mwaka wenye baraka na mwaka wenye hakika ukuu wake Mwenyezi Mungu zaidi. Mungu wa amani akubariki na Mungu akutende mema na akutende makuu zaidi. Barikiwa zaidi.